Pia kupata kwa umeme kwa mfano. Sasa tukipata umeme unakuja na viwanda vikishakuwa vingi, sasa na hii ndio utakuja.
Umeme upo huo
Kwa hiyo nafikiri miaka 20, 25 kwa big project za World Bank kama hizi mpaka 30 inaweza kafika, kwa sababu unajua hata Dar es Salaam pale kutoka Ubungo mpaka kufika Mbezi imechukua miaka zaidi ya 50 ndio wanajenga sasa hivi kituo cha basi. Sasa sisi tumekuja mapema zaidi, wakati bado ile uchumi per capita income na nini bado hazijakuwa kiasi hicho, lakini kwa sababu project ipo nafikiri itakuja returns itakuja.
Lakini mwanzo at least inaweza ikajiendesha.
Naweza kujiendesha kwake itategemea wasafiri, kwa sababu sasa hivi tuna mabasi, kampuni sio nyingi.
Maana
The way kadiri tukipata mazao ya kutosha, tukipata wananchi wa kutosha kwenye viwanda, ndio the way utavyopata watu wengi. Kwa hiyo ukiangalia population sasa hivi ya Ruvuma hatujazidi 500,000 nafikiri eti wataalamu. Kwa hiyo sasa hapa manispaa
mkoa.
Hawazidi 200,000.
200,000 kwa sensa ya 12 10.
fiki. Sasa hapo kuna watoto na kwa hiyo unajua ile ukiangalia hiyo rate inavyokuwa ndio itakuwa na hii. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana.
Lakini nyie rate bado yuko chini. Nimetoka huko namwambia Mhagama kwamba mko vizuri, eh?
Yeah. Tuko chini. Yeah.
Okay, fine. Kwa hiyo hii project inatakiwa ikamilike lini? Hii phase 1 as per contract.